Hi guys, welcome back to my channel, to favorite girl Lily of all time. And today tuko kwenye session ya mapishi, tunaenda kupika chapati za mayai, of which nitaonyesha ingredients ambazo naenda kuzitumia, so don't go nowhere. Okay, hapa tuna unga wetu wa ngano ambao kama robo hivi na mayai yetu matatu, tuna sukari, tuna chumvi ambayo nitaweka ili ni kidogo sana nitaweka, pamoja na vanila ambapo imebakia kidogo lakini inatosha kabisa. And hii ndo ingredients ambazo nitaenda kuzitumia pamoja na maji kama hivyo. Nitatumia blender kwenye kusaga kwa sababu mimi ni mvivu sana, kwa natumiaga blender kwenye kuchanganya huo mchanganyiko wangu wote. Kwa wengine wanaweza kuchanganya tu kwa mkono kawaida, ila mimi napenda kutumia blender kwa sababu sipendi kuchanganya. So wapenzi watazamaji wa Lily Show, hapa tutachukua unga wetu wa ngano kama hivyo, tutatia kwenye blender. Yes, utatia kiasi ambacho utataka kutumia, ila mostly jaribu kutumia hand mixer au kutumia kijiko kikubwa kukorogea, kwa sababu ukiwa na unga mwingi huwezi kukorogea na blender, ikiwa sio salama sana. Utatia mayai yako kama hivyo, utatia mayai yako matatu, utachagua mwenyewe kama utatia zaidi, lakini mostly kwa unga robo mayai matatu inatosha. Nitatia mayai yangu matatu, nitapasua tu na kuyatia, so lazima uyapasulie kwenye kibakuli, hapana, unaweza ukapasulia tu hivyo direct. And then nitatia sukari kidogo tu, sio nyingi sana, ambao ni kijiko kimoja, kijiko kimoja na nusu hivi kwa mbali. And then nitatia chumvi, chumvi nitatia ili inasema kuibalance ile sukari, isiwe sukari sana. Napenda kufanya hivyo, ila kuna wengine ambao wanatiaga tu nini, wanasema wanatia tu sukari peke yake. Nitatia na vanila, vanila yangu vifuniko viwili, ili iwe na ile taste na harufu fulani hivi nzuri. Vanila yenyewe iko inaisha. Okay, nitatia na maji kiasi kidogo sana. And then nitaanza kublend mchanganyiko wangu kwa muda wa dakika kadhaa. So my lovelies, hapa nina blend mchanganyiko wangu kama hivyo. After muda kadhaa nitaanza kuchoma chapati zangu za maji, nikiangalia je mchanganyiko uko sawa, nikitoa ule unga wa pembeni kama hivyo, nikiongeza maji kidogo pale nilipoona unga kwamba ni mzito sana. Hautakiwi kuwa mzito sana, hautakiwi kuwa mwepesi mno. Kwa hiyo inabidi uangalie mchanganyiko wako vizuri. So naenda kukaanga na kuchoma. Wapenzi wangu, mimi napenda kufanya hivi, naweka sufuria yangu jikoni and then ikipata moto kidogo natia unga wangu. Sitii kwanza mafuta. Hii nilijifunza kwa bibi yangu. Nilimwonaga bibi yangu Moshi anapika hivi chapati. May her soul rest in peace. Ile ndio alikuwa anatengenezaga hivi. Anaacha kwanza mafuta na sufuria ipate moto, frying pan yako, and then unatia mchanganyiko wako. Baada ya muda sasa ndo unatia mafuta kama hivyo pembeni. Utatia mafuta yako pembeni. Lakini mimi sipendi kutia mafuta kabla ya kutia mchanganyiko wangu. So nitafanya hivyo kama mnavyoona hapo, nitatia mafuta pembeni kwa sababu najua itakuwa ishashika vizuri chini na itakuwa imekauka vizuri. Nitaitia namna hiyo taratibu. Baada ya hapo nitaanza kugeuza na chapati zangu zitakuwa tayari.